Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunaingia katika lesson yetu nyingine ambapo leo tutaangalia shadda, ambapo katika kitabu chetu cha soft copy nilisema kwamba hiyo ni lesson ya 18, lesson ya 11, lakini katika kitabu chetu cha hard copy huku utakuta ni lesson ya 12, ukurasa namba 22. Shadda, sawa, emphasize double letter. Utakuja kuona vizuri inakusudia nini. Kwa hiyo nadhani darasa zetu tulivyoanza mwanzo kabisa tulijifunza zile herufi 29 za Kiarabu. Baada ya kujifunza herufi zote, tukaangalia makhraji zake, namna ya kuzitamka kwa uzuri bila kukosea, makundi yake ziko vipi. Alafu tukaja tukaangalia harakati, yani fatha, kasra na dhamma, kila moja wapo. Alafu tukaja tukaangalia nini? Tukaangalia tanwin ambao ni kuongezea kwenye harakati, zikiongeza zikawa mbili. Ndio tukaja kuangalia katika tanwin. Tulipotoka katika tanwin tukaja tukaangalia katika nini? Sukun. Unaona? Tukaangalia mad kidogo, alafu tukaja tukaangalia nini? Sukun. Mad bimaana kuongeza zile haraka kutoka mbili kwenda kwenye nne na mfano wake kama hivyo. Alafu tukaja tukaangalia nini? Sukun. Sukun tumeangalia maana yake ni kuondoa zile nini? Harakati. Naona? Kwa hiyo sasa hivi tunaingia katika nini? Katika shadda, ambao shadda sasa na yenyewe inakuja kuongezeka katika sukun. Nini kinatokea katika shadda? Fuatilia vizuri hapa. Naam. Moja kwa moja tunavyoingia katika shadda, nadhani angalia hapa vizuri katika hii soft copy. Nadhani utaona hii shadda. Hii ni nini? Shadda. Shadda. Sasa shadda ni nini? Shadda ni kuonyesha sasa ile sukun na harakati zinakuwa zinaungana kwa pamoja. Zinakuwa zinaungana kwa pamoja. Kule katika sukun tulikuwa tunaondoa harakati. Sukun ilikuwa ni kuondoa nini? Harakati. Lakini sasa hivi tunaziunganisha nini? Pamoja. Naam, kwa hiyo ilikuwa katika shadda ni kwamba emphasize double letter. Kwa hiyo kwenye shadda kinachotokea kule kwenye sukun ilikuwa ni kuondoa ile harakati, lakini huku ni kuzidhihirisha zile harakati pamoja na sukun zote kwa pamoja. Vipi inadhihirika? Kwa hiyo kama unavyokiona kialama hiki cha shadda, unaona hichi kialama kilivyo, eh? Kinamaanisha nini? Kinamaanisha hivi. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa unaona ni ab, alafu kuna hicho kishadda, alafu kuna hiyo fatha hapa. Unaona, eh? Kuna hiyo shadda alafu kuna nini? Kuna fatha. Kinachotokea hapa ni kwamba hii bai maana yake inakuwa ina alama mbili ndani yake. Maana yake kuna ba ya kwanza na kuna ba ya pili. Ba ya kwanza yenyewe inakuwa ina sukun. Unaona hii? Ba ya kwanza inakuwa ina sukun. Na ba ya pili inakuwa ina nini? Ina fatha. Kwa hiyo sukun na fatha zote zimefuatana kwa pamoja. Sasa kumbuka sukun inakuwa ni kusimama sehemu. Ab, ab. Naona? Lakini fatha yenyewe ni kudhihirisha, kusema ba. Sasa tuwezi kusema ab ba ab ba ab ba. Hapana, inakuwa ndani. Kwa hiyo tunataka tutembee, tupo katika safari. Kwa sasa nani atakuwa na nguvu zaidi katika utamkaji? Kama huyu mmoja anatembea na huyu hapa, huyu anatembea ba. Huyu hapa anasimama ab. Huyu ab. Huyu hapa anatembea ba. Bimaana yule mwenye gravity atakayekuwa anafanyaje? Anatembea, huyu ndo atakuwa na uzito zaidi wa kuchukua uzito wa neno. Kwa hiyo ndio maana tunasema nini? Abba, abba, abba. Kwa hiyo atakwenda kwa taratibu, lakini mwisho wa siku atalazimisha aweze kufanyaje? Aweze kutembea. Kwa moja kwa moja tuje kuingia katika lesson yetu ambao katika kitabu chako cha hard copy ni darasa ya ngapi nilisema? Ya 12, ambapo huku katika soft copy ni darasa ya 11.
Huku ni kwamba kuna issue ya makhraji ile ilitokea huku katika soft copy, ambayo huku kwenye hard copy nadhani haikuwekwa katika hard copy. Na makhraja zile ni muhimu sana kwa msingi wako mzuri kuweza kupata. Kwa moja kwa moja twende sasa tukasome kwa hijaa tuone namna gani shadda inavyofanya nini, inavyofanya kazi. Naam, tunakwenda kusoma ya kwanza. Kwa hiyo tukianza hapa tutaanza kusema hamza, alafu tutakuja kusema fatha, alafu tutasema ba na shadda yake, alafu tutasema ab, alafu tutakuja kusema ba fatha ba abba. Narudia, tutaanza hamza fatha ba shadda, sawa, abba, sawa, ab ba fatha, ndio nakuja naanza nini, abba. Hamza fatha ba shadda ab, ba fatha ba abba. Tunakuja ya pili, hamza fatha ba shadda ab, ba kasra bi abbi. Hamza fatha ba shadda ab, ba dhamma bu abbu. Hamza kasra ba shadda ib, ba fatha ba ibba. Hamza kasra ba shadda ib, ba kasra bi ibbi. Hamza kasra, hamza kasra ba shadda ib, ba dhamma bu ibbu. Sawa. Hamza dhamma ba shadda ub, ba fatha ba ubba. Hamza dhamma ba shadda ib, ba kasra bi ubbi. Hamza dhamma ba shadda ub, ba dhamma bu ubbu. Hamza fatha ba shadda ab, ba fathatain ba, ba fathatain ban abban. Hamza fatha ba, hamza fatha ba shadda ab, ba kasratain bin abbin. Hamza fatha ba shadda ab, ba dhammatain bun abbun. Namna kama hivyo utaweza kuendelea mpaka utaona uko mbele unaofika. Kwa hiyo utaendelea zote hizi ambazo zimebakia kusoma namna kama hivyo, alafu utaniwekea zoezi nione kwamba umepatia kiasi gani, ili mradi tuweze kufanyaje, tuweze kuendelea na somo jingine. Kwa hiyo ni homework yako nyingine ya leo, uhakikishe unaifanya vizuri ili tuweze kuendelea na somo letu jingine. Tunaondoka hivyo, tunatembea. Tukija lesson sasa hivi tunaona kama hivi. Tukishasoma lesson maana inakuja exercise ndefu zaidi. Kwa hiyo kisha unasoma yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, unatuma, tunakusaishia, tunaona umefika wapi. Tukitoka tunaingia kwenye exercise kama kawaida, tadribat, namna kama hivyo, na kuwa tunasonga mbele. Kwa hiyo tunaendelea kukaribia kumaliza. Kwa hiyo ahsantum wa jazakumullahu khair wa ba'da alkhair wa jannatul firdausi insha Allah. Jazakumullahu khairan.